Mimi kwa jina naitwa Abrahamu Sambila, ni diwani wa kata hii ya Mbangala, lakini ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, halmashauri ambayo ni changa mpya, imeanzishwa mwaka 2015, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tunakwenda vizuri mpaka sasa na shughuli za kimaendeleo kwa jamii zinakwenda vizuri. Lakini jambo kubwa kabisa kuliko yote ni shukrani kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyoweza kutusaidia kutuletea miradi mbalimbali ya maendeleo. Ukiangalia kwenye elimu tumepata fedha nyingi sana kwa ajili ya shule mpya, shule kongwe kukarabati, hela za vyoo kwenye shule za msingi, lakini kwenye afya kadhalika tumepata fedha nyingi sana. Mfano mmoja mkubwa ambao unaweza unaelezeka vizuri, sisi kama halmashauri mpya kama nilivyosema, tumeletewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Tumeletewa bilioni 3.8. Hospitali ya wilaya imejengwa na sasa imeshaanza kutoa huduma na wananchi sasa wananufaika. Watu wanapata huduma pale, wanalazwa, operation zinafanyika. Lakini pia vile vile kwenye vituo vya afya ametuletea fedha nyingi sana. Tumejenga kituo cha afya kule Ngwala, tumejenga kituo cha afya Kapalala, tumejenga kituo cha afya kule Magamba, tumejenga kituo cha afya kule Ifwenkenya, tumejenga kituo cha afya Mbuyuni pale na vingine bado vinaendelea kujengwa. Ni kwa hela za Mama Samia. Serikali ya awamu ya sita imefanya mambo makubwa sana. Tumekwenda kwenye upande wa elimu, huko ndo usiseme, masekondari yote yamemwagiwa fedha. Tumeletewa fedha pale milioni 470 mwaka jana. Mwaka juzi tumejenga ile sekondari ya Filipo Mlugo pale Udinde, wanafunzi ninavyozungumza sasa wako darasani. Tumepata hapa milioni 583 kwenye kata yangu mimi mwenyewe mwaka jana, na ni jambo la kujivunia na ni ukombozi mkubwa. Watoto wangu walikuwa wanatembea kutoka hapa mpaka sasa karibu kilomita 10 na kitu, wanakwenda kufuata shule ya sekondari ambayo tulijenga kwa ushirikiano kati ya kata ya Saza na sisi. Lakini tumepata milioni 583, tumeshajenga sekondari, watoto wako darasani na wale waliokuwa naenda Saza tumeshawarudisha, wako hapa wanafurahia matunda ya serikali ya awamu ya sita. Mama Samia oye! Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kuelezea. Sekta ya barabara tunapewa hela kupitia TARURA, barabara zinafunguliwa, barabara zinaimarishwa. Mimi hapa kwangu hapa nimepata milioni karibu 450 kufungua barabara kutoka hapa kwenda Njelenje kilomita 21. Kuna wananchi wengi sana kule. Tumepeleka barabara kwa hela za Mama Samia na barabara sasa inapitika. Mwakani ni kuimalizia tu zile sehemu korofi ambazo zilikuwa hazijakamilishiwa makaravati na nini, lakini hela ipo. Kwa kweli jambo la kusema ni zaidi ya kumwombea rais wetu. Mungu amjalie afya njema na maisha marefu, aendelee kuwahudumia Watanzania. Tumeonja utamu wa uongozi wa mama yetu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe. Boma letu la pale tuletewa bilioni 4.7, tumejenga jengo la gorofa, ofisi zetu za mkurugenzi na wataalamu wake na kumbi za mikutano. Yote hiyo ni serikali ya awamu ya sita. Tuseme nini katika wilaya yetu ya Songwe zaidi ya kumshukuru huyu mama na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na maisha marefu. Sisi Songwe tunaendelea kupambana, tukiletewa fedha tunafanya, lakini hata mapato yetu ya ndani tunafanya. Juzi hapa tumenunua gari kwa mapato yetu ya ndani, fao mpya kabisa. Na sisi kwa upande wetu tunajaribu kujitahidi kuhakikisha tunasimamia mapato na kuzitumia zile fedha kwa matumizi mazuri. Mwaka jana tumeanzisha mfumo wa stakabadhi ghala. Tulikuwa tunapoteza fedha nyingi sana kwa sababu uuzaji wa ufuta ule ulikuwa holela. Wanunuzi binafsi walikuwa wanatoka kule Mbeya, Mbalizi wanakuja kununua ufuta wetu huku, tunapoteza mapato, udhibiti wa kusimamia mapato ulikuwa duni. Lakini tulipoanzisha stakabadhi ghala, kwanza wananchi wenyewe wa Songwe, wakulima wamenufaika sana. Mpaka msimu unakwisha tayari tulishaingiza shilingi bilioni 28. Bilioni 26 zimekwenda kwa wakulima moja kwa moja. Bilioni 2 zimekwenda kwa wasafirishaji, zimekwenda ushuru wa halmashauri, zimekwenda kwa watunza maghala. Kwa hiyo Songwe kwa kweli inang'ara, mambo ni mazuri sana sana. Yote hiyo ni sera na usimamizi Wa Mama Samia juu ya shughuli za kilimo. Wewe mwenyewe umeona mpaka maafisa ugani wote wana pikipiki. Kwa hiyo wakulima wanapata huduma ya maafisa ugani kwa sababu wana usafiri, wanawafikia moja kwa moja mashambani, na ndio maana na mwaka huu kilimo kimekwenda juu sana. Tumelima ufuta mwingi sana. Utaona mpaka msimu wa kwisha. Nadhani mwaka jana tulikuwa na tani karibu tani 7,000. Mwaka huu utakwenda zaidi ya 10 na kitu kutokana na uboreshaji wa shughuli za kilimo na jinsi wa maafisa ugani wanavyo wahudumia wakulima na kuwapa ushauri wa kilimo. Mambo yanakwenda vizuri sana katika wilaya yetu. Tunamshukuru sana Mama Samia na serikali yake, na Mungu amjalie. Na sisi tunawaambia kama Songwe 25 wala hatuna mjadala, ni Mama Samia tu. Tunakwenda mtindo ule ule, wa mwendo wa bajaji. Rais, mbunge na diwani wote ni wa CCM. Nawashukuru sana kwa kweli. Mungu amjalie mama yetu aendelee kutuongoza. Mungu ampe baraka za kutosha.